RC Sendiga ametoa kauli hiyo wakati wa zoezi la upandaji wa miti katika eneo la mradi panapojengwa nyumba za waathirika wa maporomoko ya matope yaliyotokea siku ya Disemba 3 mwaka 2023 wilayani Hanang' mkoani Manyara. Aidha pia RC Sendiga ameagiza viongozi mbalimbali wa serikali kusimamia miti hiyo iliyopandwa na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na wananchi waliojitokeza katika zoezi hilo.
Kwa kuwa bado tuna uhitaji mkubwa wa upandaji miti wa maeneo mbalimbali, tuendelee kupanda miti. Mheshimiwa Asia na vijana wenzio tunawashukuru na tunawaomba muendelee kupanda miti tena maeneo mengi, kwa sababu Hanang' yetu tunaijua kwa mvua nyingi na upepo ambao haukadiriwi. Kwa hiyo uwepo wa miti ya kutosha ndio uhakika wa usalama wa mji wetu wa Hanang' pamoja na maeneo yake mengine. Lakini pia niwashukuru sana kamati za usalama kwa kuwepo hapa. Wenzetu wa SUMA walishamaliza kazi yao kubwa, lakini bado wapo hapo wakiendelea kulinda usalama wa nyumba hizi nzuri ambazo zimejengwa mpaka pale ambapo zitakuwa zimemalizika. Sasa katika kipindi hiki, kwa kuwa pia tunapanda miti na naambiwa kwamba hapa changamoto kubwa ni upitaji wa mifugo. Sasa ni lazima tuweke utaratibu hapa utakaofanya mifugo isiwe inapita hapa katikati ya majengo, kwa sababu pia sio salama. Tukiruhusu ipite pite sasa hivi nyumba zikianza hizi na wananchi wakishahamia hapa, patakuwa pana vita vingine hapa kati ya wakazi wa eneo hili na wafugaji ambao wanapita hapa na mifugo yao. Sasa jukumu la kuhakikisha kwamba hapa mifugo kwanza haipiti ni la wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yako, hakikisheni mmeweka vibao kuzunguka hapa, kuanzia kule chini, wekeni vibao. Wanaopita hawa wanasoma. Usipitishe mifugo kwenye eneo hili mpaka huku chini kote, usipitishe mifugo kwenye eneo hili. Lakini pia mkurugenzi, muweke visheria vyenu vile vya halmashauri. Atakaye kaidi akapitisha mifugo hapa ndani akutane na sheria hiyo.
Na siku ya leo tumepanda miti takriban 1500. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kumshukuru sana Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa na viongozi wote wa serikali kwa kuja kuungana na sisi vijana kuhakikisha kwamba azma yetu tumeweza kuikamilisha na tumeweza kuifanikisha. Lakini kubwa zaidi ni mshukuru Mheshimiwa RC kwa sababu eneo hili kwa sasa hivi kwanza mvua kwa sasa hatuna. Lakini nimshukuru kwa maagizo yake.
Baadhi ya wananchi wilayani Hanang' mkoani Manyara wamepongeza uamuzi wa serikali wa kukamilisha ujenzi wa nyumba 109 za waathirika wa maporomoko ya matope yaliyotokea mwaka 2023 katika eneo hilo.
Nimeshukuru serikali kwa kuwajengea wale wananchi waliopata madhara ya mafuriko katika mji wetu wa Katesh, kwa kuwa ni upendo mkubwa serikali iliyoonyesha kwa wananchi wake kutokana na matatizo waliyopata. Vile vile jambo ambalo naliona ni kwamba katika mji wetu wa Katesh huduma mbalimbali zinaendelea vizuri. Swala ambalo naliona ni tatizo kidogo ni uchumi. Uchumi wa mji wetu ulipata madhara kutokana na yale mafuriko. Hali ya kipato kwa wananchi ilipungua kutokana na matatizo yale.
Lakini bado panaendelea kufanyiwa utaratibu wa kutengeneza vitu hapa, na zile nyumba za wale wakazi waliopata madhara ya matope inatakiwa kama zimeshakamilika, inatakiwa wananchi wapelekwe wakaishi huko. Maanake kuna watu wengine wanaokaa hapa wanaishi kwenye nyumba za watu kwa ndugu zao.